Asante sana, asante sana Mama Beatrice kwa hayo maoni yako. Na sasa tutafungua ukumbi kwa kila mtu ambaye angependa kumuuliza maswali Mama Beatrice kuhusiana na hoja ambayo ameitoa. Kwa hiyo kama ungependa kuuliza swali, basi tunaomba ujitokeze. Unaweza ukanyoosha mkono kwenye video ama unaweza ukanyoosha mkono wako kwenye Zoom. Na dada Asha, tunaomba utusaidie katika kuwapa watu nafasi ya kuuliza maswali.
Sawa kabisa, karibuni jamani. Sijaona mkono umenyooshwa, kwa hiyo labda tuwape muda kidogo,
Okay.
au labda badala ya kusema maswali, labda tuseme maswali na kama mtu ana mchango pia kuchangia.
Yeah, kama kuna mtu yote ana swali ama ana mchango kuhusiana na hayo ambayo ameyazungumza Mama Beatrice, basi unaweza ukajitokeza. The floor is yours.
Naona Dr. Temba amenyosha mkono. Karibu Dr. Temba.
Yeah. Habari zenu jamani,
Salama.
mnanisikia eh? Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hii topic ambayo anazungumzia huyu mama, lakini kwa namuomba aweze kudefine tija, maana yake nini?
Mm-hmm.
Maana is too broad. Maana yake nini kwa upande wake? Maana ya tija, maana tija is very broad. Tija in finance, tija in engineering, tija ni mambo ya nyumbani, mambo ya biashara. Tueleze kidogo tija yake, unataka kudefine section ipi? Ndio swali langu kidogo, alafu tutaendelea.
Hassan nijibu.
Ehe,
Dokta, habari za kwako?
ya salama tu.
Na tija ninayoongelea hapa dokta ni niseme kama ni tija kimaisha, kwamba huyu ni mtu yuko ughaibuni, anafanyaje mambo yenye tija kule nyumbani au huku nyumbani Tanzania, kwamba anategemea anapeleka fedha, kwa hiyo familia yake ile inapata tija in the sense kwamba inapata zile fedha inazifanyia kazi. Kama ile familia ilikuwa haina kazi, yani hawana employment, kama ni watu wameenda shule au ni familia ni wazazi tu wapo wenyewe, lakini kipato chao ni kidogo, hii hela inayotoka kwa diaspora inawasaidia tija. Maana yake ni kwamba inawasaidia, wanaweza kununua chakula, wanaweza kufanyia matibabu, wanaweza kupeleka watoto shule, kulipa ada ya watoto shule. Lakini tija nyingine kama hivyo nimesema kwamba kuna social remittances, kwamba huyu mtu yuko huku ughaibuni, ameenda akasoma university nzuri, kafanya kazi na watu ambao wana discipline ya kazi, kapata utaalamu mzuri, anaenda anakuja huku Tanzania, anafundisha vijana alionao, au hata kama ameanza mradi kidogo pale nyumbani, namna ya utendaji kazi wake anaifanya vizuri zaidi kuliko ambavyo angekuwa tu yupo yupo. Na kama ni mtaalamu ambaye yuko pale Tanzania, discipline za kazi kwenye nchi zetu ziko tofauti. Discipline ya kazi Marekani tofauti na discipline ya kazi hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tija ambayo mimi nilikuwa nasema ni overall nini, ni faida gani, yani ni faida inayopatikana kwa mtu ambaye yuko pale nyumbani ambaye anasaidiwa na hii diaspora. Tukija kwenye mambo kama ya serikali kama ninavyosema, labda hiyo nitasema baadaye, lakini ukweli ni kwamba kwa serikali pale ambapo huyu mtu ambaye anasaidiwa na hiyo diaspora ambapo angelia njaa, he is no longer kwenye hiyo shida, kwa sababu ana uwezo wa kwenda kulipia bima ya afya, ana uwezo wa kununua chakula na vitu kama hicho. I hope Doctor hapa nimeeleza hiyo umeelewa maana hiyo tija yangu ninayosema.
Yeah, mimi nimekuelewa vizuri. Mimi niko huku toka mwaka wa 76, kwa February I think mwaka wa 76, na sisi tuliletwa huku kwa sababu serikali ilikuwa na mpango wa ku train industrial engineers. Maana kipindi kile mwaka 76 viwanda vilivyochukuliwa tulikuwa tu ni watu ambao trained technically, lakini hatukuwa trained kwenye management. Kwa hiyo serikali ikachukua ikatengeneza shule yake peke yake kule Mexico pamoja na Ufaransa, alafu na Chile na nani Nigeria pamoja na Senegal. Wakatengeneza shule zao peke yao vile only for technical engineer ambao walitengeneza tu industrial engineers. Kwa hiyo serikali ilikuwa imeshaanza kuprepare kuleta watu nje kusudi warudi wakafanya kazi nyumbani au wa increase efficiency ya kazi. Lakini sasa baada ya ile vita ya Uganda ilipoanza, wale wanafunzi wote walikuwa nje hawakuweza kurudi tena nyumbani. Wengi walikuwa Ufaransa, wengine walikuwa Urusi, wengine walikuwa England. Basi wakabaki huko huko, na wale waliobaki huko huko ni wajuzi mpaka sasa hivi, ni professionals, wameanza biashara zao, they know how to do it and how to make it. Lakini tatizo ambalo tunalo Tanzania ni kwamba ni social, kwa upande wangu mimi naona ni social conflict. Kama kuna mwenzangu ambaye yuko hapo atazungumzia mambo ya social conflict. Nchi zote ambazo za Afrika ambazo ziko Marekani, zina watu wengi Marekani, ni zile nchi ambazo wanapigana sana nyumbani au wana matatizo. Na sisi wa Tanzania tuna bahati mbaya, hatuna matatizo, kwa hiyo hatuko wengi Marekani. Kwa hiyo ile remittance yetu nyumbani actually haiwezi kuonekana sana, kwa sababu watu wengi walioko nje namba yao ni ndogo sana kulingana na Kenya, kulinganisha na Uganda, Ethiopia na Nigeria. Kwa hiyo remittance yetu kweli ni kubwa personally, lakini ukiweka kwenye volume inaonekana ni kidogo sana, kwa sababu hatuna social conflict, which is good for us. Lakini ambao tuko huku nje really nakuambia kwamba we are very efficient, lakini serikali nayo vile vile haitusaidii particularly kwenye hii dual citizenship. Mtu umekaa huku kwa miaka yote, umekaa na watoto, umenyimwa hata kurudi nyumbani. Serikali imekuleta huku, lakini inashindwa kukurudisha. Alafu umeshakaa na wafamilia yako na watoto wako, alafu unaambia ukienda Tanzania huna tena kitu chochote. So watu wanarudi nyuma kidogo. Kwa hiyo kama unataka kuzalisha, unazalisha hapa, unakula na watoto wako, na wale wa nyumbani unawapelekea kidogo. Ndio problem yetu tulionayo sisi. Kama serikali ingelitupa tu open field, unakwenda nyumbani, unafanya kazi zako, unarudi huku, unafanya kazi zako, ni sawa. Kwa sababu gani? Huku nakuambia watu wako very efficient, very efficient. Na ndio sababu unaweza kuona Tanzania huku hatuna matatizo kabisa. Popote pale unapoenda unaajiriwa, that's no problem. Lakini serikali yetu ndio haitujui, hatutambui. I have that for the time being.
Yeah, Dr. Temba, asante. Asante sana kwa maoni yako na natumai kwamba tutaweza kupanga mjadala ambao unazungumzia zaidi kuhusiana na swala la serikali kuwawezesha wanadaikota kuweza kuleta maendeleo kwa kasi zaidi nyumbani, hasa katika huo muktadha mzima wa uraia pacha. Je, kuna mtu yoyote mwingine ambaye angependa kuchangia ama kumuuliza Mama Beatrice Machangu? Dada Aisha, naomba tusaidie kumpa mtu mmoja nafasi. Naona kuna Dr. Othman pale na namuona Andrew, naomba tusaidie.
Naomba nadhani Dr. Othman Maganga aanze, alafu atafuata mwingine.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana nani, Mama Beatrice Machangu, sorry, kwa maelezo yako mazuri. Kidogo mimi nilikuwa nahitaji tu clarification kuhusiana na mada yenyewe, kwa sababu mada yenyewe kidogo imenichukua muda Kuielewa, kuidigest, kwa sababu inasema diaspora anatija zaidi akiwa nje au akiwa nyumbani Tanzania. Sasa kwa definition ya diaspora, at least kwa ninavyoelewa mimi au kwa jinsi ambavyo serikali inatambua, diaspora ni mtu ambaye anakuwa ughaibuni kwa kipindi hicho. Sasa anapokuwa amerudi nyumbani, then anakuwa ni ex diaspora au sio diaspora tena. Sasa naomba hapo tu clarify kabla sijaendelea.
Yeah, ndugu Othman, asante kwa swali lako, na kitu ambacho tumekikusudia hapa ni kwamba diaspora ni yule mtu ambaye ama anaishi nje ya Tanzania ama ana historia ya kuwa amewahi kuishi nje ya Tanzania na kurudi nyumbani. Kwa hiyo tunazungumzia wote, yule incumbent diaspora pamoja na yule ex diaspora ambaye ameamua kurudi nyumbani.
Okay, asante. Basi ni hilo tu kwa sasa hivi.
Asante. Dada Aisha, naomba umpatie mtu mwingine nafasi ya kuchangia.
Naangalia hapa sioni mkono wote.
Naomba kuchangia kidogo, nimuulize mama.
Mimi naonyesha mkono, naonyesha
Nani mwenzatu?
Paika, Andrew James Paika.
Tuko wawili hapa, kuna mzee Andrew na mie. Tumwachie mzee kwanza aanze.
Haya.
Habari zenu na wana diaspora. Kwanza nitaka nimshukuru Mama Machangu kwa nini, kwa hoja yake ambayo ametoa na mambo ambayo ameyafanya. Ni hoja nzuri sana, nimeifurahia sana. Isipokuwa tu mimi nilikuwa na swali la kutaka kumuuliza. Unanisikia?
Nakusikia.
Tunakusikia huko ya.
Yeah. Mimi kwa majina naitwa Andrew James Paika, ni engineer, design engineer. Huwa nafanya projects huku Ujerumani za uundaji. Sasa kwa mtu ambaye mwenye qualification na akitaka kuja kufungua chuo au kufungua karakana Tanzania, kuna vigezo gani au vitu gani ambavyo inabidi avifanye ili aweze kuja au kupata nafasi ya kuweza kufanya nini, kuwafundisha vijana ili waweze kupata nini, qualification ya mambo ya ufundi, hasa katika mambo ya uundaji kama magari, vitu vya plastiki au chuma na nini na material mengine.
Bwana Andrew, naomba niseme njoo tufanye wote basi kule MSTVT.
Okay, basi tutawasiliana.
Njoo tufanye partnership.
Okay.
Lakini ni kweli kwamba ukitaka kuanza karakana it's not a problem. Una register tu. Una register BRELA jina, una register nini na una apply VETA kwamba unataka sasa kuregister chuo cha namna hiyo. Unaendelea, sio haina ugumu wala.
Okay, sawa basi. Basi tutawasiliana basi.
Isipokuwa unaweza pia kuja kupartner na sisi, sio lazima uanze kipya. Hicho chochote ambayo tumeshakianza tukakiboresha tukakiweka vizuri kikawa top. Kwa hiyo karibu sana.
Okay, nashukuru basi. Tutawasiliana basi eh.
Karibu. Karibu sana.
Okay, asante. Basi ni hilo tu. Nashukuru.
Haya, asante.
Namuona tena Dr. Temba ameinua mkono, au kulikuwa na mwingine alikuwa anasema anataka kuongea baada ya, labda tumpe huyo nafasi alafu ndo Dr. Temba.
Na ilikuwa mimi Abubakar.
Okay, karibu Abubakar.
Asante. Naona mama hapa ameelezea vizuri wanavyofanya. Mimi nadhani labda watu wa diaspora kuna uoga wa kurudi nyumbani na kuona kwamba kama sitafanikiwa itakuwaje, au uoga au serikali kutokuwa labda wazi kabisa kuonesha kwamba ukija unaweza ukapata hiki na hiki na hiki, au mabenki yetu kule kwamba hayako wazi sana kuonesha kwamba labda mtu akitaka mikopo kama hivyo. Kuna vitu vingi mimi nadhani vinachangia nyumbani mtu kurudi, akaamua kwenda kusettle kule moja kwa moja na kuona kwamba kuna opportunity. Juzi juzi hapa kama wiki mbili tatu nilikuwa nikiangalia kuna YouTube, Wamarekani weusi wengi hasa kipindi cha corona wanakuja Afrika sasa hivi, wanasema they are going back to motherland, na wao wakifika wanaona opportunity nyingi sana.
Na wanadiaspora yao Tanzania wako kama alfu na sasa hivi wengi, yaani imekuwa kama wanavamia Afrika, wanasema sisi huku Marekani hatutakiwi, watu weusi tunauawa kila siku, ukitembea you have to look on your shoulder kila mara. Kwa hiyo wanakuja nchi kama za Ghana, Nigeria na Tanzania ni wengi sana, na wanaziona hizo opportunity ambazo labda sisi tunaziona kwa sababu tumeshakaa Ulaya, tunaona, tunajua kwamba kitu fulani na fulani kinawezekana. Lakini je, tuna wasiwasi na mazingira. Je, mazingira yale ni rafiki kwamba tukienda tunaweza kweli tukaona kwamba tukifanya hivi tutasogea au tutaanza kukwamishana tena na mambo mengine ya kama tunavyojua nchi zetu hizi na mambo ya wanaita nini kwa Kiswahili, ukiritimba. Nadhani kuna aina fulani ya uoga tunao, labda tunatakiwa tuwe na mifano kama mama ameanzisha mambo yake na anasaidia vijana, mambo mazuri. Kuna mengi ambayo tunaweza tukafanya. Juzi juzi hapa niliwahi kuandika article kuhusiana na watu wanaopata misamaha ya magerezani huko, halafu baada ya hata wiki mbili alifika, wengine washarudi tena magerezani kwa kufanya uhalifu. Nikasema kwa nini hawa watu wasitayarishwe, japokuwa kulikuwa na kipindi ITV wakasema kwamba wale wafungwa huwa wanapewa mafunzo, lakini kuna kupewa mafunzo halafu kuna kupewa mafunzo ya kisaikolojia unaporudi nyumbani nje, kwamba uishi vipi nje na jamii itakupokea vipi na vitu kama hivyo. Labda mama anaweza akatuambia vijana anawachukua ni wale kama mtu na uwezo wake na familia nzuri wapokee, au kuna vijana ambao wapo mtaani ambao anaona kwamba nguvu kazi inaweza ikapotea, akawaita au akawachukua na kuwapa mafunzo ambayo yatasaidia vijana. Labda nianze na hapo tu kwanza, alafu baadaye tena.
Asante ndugu Abubakar. Naomba niseme hilo la woga kwanza, ni watoe woga jamani. Kwa mfano sasa hivi serikali ya sasa hivi, mama kasema amefungua milango, kasema njoni mfanye biashara. Kama anakaribisha watu wa nje, sembuse wewe mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo naomba msiwe na woga, nyumbani ni kuzuri. Na of course kabla mtu hujaanza biashara unafanya research kwamba hiki kitu changu nachotaka kukianza, soko langu liko wapi? Nitoe tu mfano kidogo. Kwa mfano umeamua wewe kwamba unataka kufanya biashara ya mahindi, lakini hayo mahindi hutaki kupeleka mahindi kama sisi tunapopeleka. Hutaki wewe na kuuza huko Southern Sudan na Kenya mahindi, unataka kuuza unga, unaongeza tu value kidogo, umeelewa? Mashine hiyo sitegemei kama wewe kama uko hapa na umejiandaa itakupa shida. Aidha unaweza kuipata SIDO au ukatoka nayo huku ukaenda nayo Tanzania, lakini I can imagine ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwa urahisi kuliko mtu aliyoko pale. Barabara zetu ni lami, ukitoka Iringa au Mbeya mpaka Nairobi kwa lami, magari yapo. Ndugu zangu, wala msiogope. Kwa hiyo karibuni sana. Hilo lingine unasema la vijana, Abubakar, wale watoto ambao ni watoto wa wenye nacho, wazazi wao hawatataka waende VETA, watataka waende kwenye vyuo vya kupata diploma, vya kupata degree, unajua. Ndio maana wakati mwingine hata inatokea, unajua zamani ilikuwa VETA inaheshimiwa sana na Mwalimu Nyerere alifanya vizuri sana kiasi ambacho wale technicians walioko mtaani walioko kwenye maeneo wakisimamia ujenzi wa nyumba ni nzuri. Sasa hivi hata maengineer wenyewe wakisimamia inakuwa ni nyumba mbovu. Kwa hiyo hawatataka waende kwenye VETA, kwenye hivi vyuo vya ufundi, watataka waende juu. Lakini sisi tunachukua wale vijana ambao wamemaliza form 4 na hawakufaulu sana kiasi ambacho wanaweza kwenda high school. Kwa hiyo sisi tunamleta chuoni, tunamfundisha hizo kozi tunazofundisha, lakini tunafundisha na hizo lugha zote. Kiingereza yani ni lazima.